Actually ni wasanii wazuri sana ambao wanafanya muziki mzuri kutoka record label kubwa sana Tanzania, lakini pia record label kubwa sana East Africa na Africa kwa ujumla. Nazungumzia WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Sasa unajua kawaida kipindi hiki ambacho kilikuwa kipindi cha karantini, wasanii wengi walikuwa sana wapo nyumbani wanakaa, na hawa tendensi yao ilikuwa kukaa nyumbani kwa Diamond Platnumz, wanakutana pale, lakini pia moja kati ya mchezo ambao walikuwa wanacheza na wanapendelea sana mpaka sasa hivi ni mchezo wa PlayStation au PS kama wengine ambavyo wanatambua, sawa. Lakini sasa imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu inaonekana kwamba nani bingwa, nani ameruhusu, anakuwa na posti katika Instagram na kuonyesha nani kashinda. Sasa kulikuwa na mechi kati ya Mbosso Khan na Rayvanny. Of course Mbosso Khan alimpiga bao 5-1 Rayvanny. Sasa Rayvanny akapaniki na kuzira mchezo kabisa, huku dada hao Queen Darleen akiwa na rekodi. So Rayvanny akasema sichezi kabisa, akawa anaanza kubadilisha matokeo kama ambapo umejionea kwamba yeye anasema kwamba yeye kapiga 5, Mbosso kapiga 1, lakini the truth is Mbosso kapiga bao 5 na Rayvanny alipata bao 1 na paka kazira kabisa akaacha kucheza game. So mimi natisha Romi from Up the Title, subscribe, share, like na comment pia, lakini pia enjoy habari nzuri kutoka kwetu. Mimi na sign out.